Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Edwin Sifuna, kiongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi, ameweza kuzungumza baada ya wahuni ambao walikuwa wamepangwa na viongozi ambao wako kwa hii serikali kuwashambulia Keumbu, Kisii County. Na cha kushangaza Sifuna anasema kwamba aliona maafisa wa polisi wakiwa kwenye wahuni ambao walimshambulia. In short, walitushambulia. I was there. Sasa Edwin Sifuna wa Kenya anasema kwamba amechukua ile video, hii video ambayo niliweza kuinasa nimewawekea hapa. Ameweza kuchukua hiyo video, amemtumia Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja, akimweleza jinsi ambavyo maafisa wa polisi siku hizi wao ndio wanachunga wahuni, kipindi ambapo wahuni wanashambulia viongozi wa upinzani. Lakini Sifuna anasema kwamba Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja anajifanya hajaweza kusoma hiyo meseji, kipindi ambapo amekwisha ona mpaka hiyo kanda ambayo ametumiwa. Unajua, ingekuwa kwamba polisi hawakuonekana, ungekuwa umeona Murkomen amepiga kelele akisema kwamba Sifuna, they stage managed their own attack. Lakini kwa sababu polisi walionekana wakiwa wameketi tu pale wameangalia Sifuna wakiwa wanagongwa mawe, serikali imeamua kukimya kwa sababu tayari walichokipanda kimeanza kuonekana kwamba wao ndio wanalipa vijana kuwashambulia viongozi wa upinzani. Watazamaji wangu, sasa hivi ndivyo umeweza kuona the kind of government in power. Yani ni serikali ambayo badala ya kufanya kazi wameamua kuinvest kwa wahuni. Kindly subscribe, turn on the notification bell. Msikilize Sifuna.
Sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueneza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Senator Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hao wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani.
Imagine Inspector General wa polisi ametumiwa kanda lakini ameassume. Kwa nini ameassume? Hata hajaweza kureply. Kwa sababu hata yeye ameweza kuona aibu kwamba polisi ambao anaongoza ndio wamesimamia wahuni. Sijaona Inspector Generali kwenye mitandao yake ya kijamii na sijaona kwenye mitandao ya kijamii Ya maafisa wa polisi Kenya wakiwa wametoa taarifa yoyote kuhusiana na mashambulio ambayo viongozi waliweza kupata Kisii. But let me tell you, ladies and gentlemen, iwapo haya hayataenda kusimamishwa, trust me, Kenya is heading on the wrong direction, whether you like it or not. Kenya inaelekea pabaya, wallahi bilahi, tunaelekea pabaya. Nilimsikia Mheshimiwa Ruto juzi tu, sijui alikuwa mazishi upande wa Nandi, akiwa amemwagiza Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani, kwamba ahakikishe kwamba wahuni wote wanatafutwa na wale ambao wanasponsor hawa wahuni wanajulikana, wachukuliwe hatua. Imagine umeweza kumsikia Edwin Sifuna akisema kwamba mwenye alilipa wale wahuni kuweza kuwashambulia ni mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda, kitu ambacho nilikuwa nawaambia hapa, wengine hawakuamini. Kwa hivyo ninajua kile ambacho kinaendelea. Sifuna yeye mwenyewe ameweza kuambia kwamba Nyaribari Chache MP Zaheer Jhanda, huyu kijana mdogo huyu Muhindi, ndiye aliweza kulipana pesa. Viongozi wakatwangwa, viongozi wakaumizwa, watu wawili wameaga dunia kutokana na hicho kisa cha Keumbu. I'm telling you the truth, kutokana na mawe ambayo walikuwa wanashambulia wananchi. President alipoagiza Murkomen atafute hao wahuni, atafute mpaka na sponsors wao, Murkomen akasema kwamba ataenda kuwatafuta. In fact, akasema kwamba opposition ndio wana sponsor wahuni. Sasa nimekuwa nikisubiri atuambie kwamba mtu fulani ndiye ana sponsor wahuni. Sasa ona, mpaka kiongozi mwenye anatuimbia tutamu wa serikali Zaheer Jhanda ndiye amelipa wahuni, mpaka chief communication director wa ofisi yake ndiye alikuwa analipana pesa, mwenye anaitwa Anju Orare ndiye alikuwa analipana pesa kwa ground, akiwa ameandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Keumbu Sifuna hawatasimama, wakisimama itabidi wamkame kuku maziwa. Hiyo ndio situation ambayo tunafaa kuishi kweli? Demokrasia ni pale ambapo mimi kiongozi wa upinzani ninafaa kuruhusiwa niende Sugoi, nipige kampeni zangu, niwaeleze wana Sugoi ni kwa nini ninataka nimuondoe William Ruto madarakani. William Ruto na yeye akuje Kisii au aende Western au aende Kondele au aende Mombasa, apige kampeni zake, awaambie wananchi wa Kenya ni kwa nini anataka kurudishwa madarakani. That is democracy. That is mature democracy. Lakini kipindi ambapo viongozi wa upinzani wale ambao wanapingana na serikali wanapokuja kwa ground kujiuza, mnawapiga mawe, na hawa ni vijana ambao wanakuwa kisiasa. Hata William Ruto mpaka yeye kukuwa rais hakuanza eti brrr, akaanguka kuwa rais, alianzia pale chini. Yeye angepigwa mawe angekuwa amefika mahala alipo. We cannot continue like this. Wale vijana ambao walishambulia Sifuna wanajulikana, the likes of Anju Orare, na niliona mama mwingine anasema kwamba leta magena, leta mawe kwa Kikisii. Those goons wanajulikana, wanapaswa kukamatwa. Wakishakamatwa wachukuliwe hatua, ndiposa tumalize visa vya wahuni katika taifa letu la Kenya. Lakini iwapo serikali itanyamaza eti kwa sababu hao wahuni walikuwa wanaimba two term, waachwe, trust me, leo wanaweza wakawa wanawatetea hawa wahuni, kesho wataendea serikali na watawaharibia mikutano yao. I don't know what is your take. Unaona, Sifuna amesema kwamba we cannot continue like this. We need An environment whereby opposition leaders come, they sell their political views na waende kwa amani. Tunataka mazingira ambapo viongozi wa serikali wanakuja wanajiuza, wanaenda, na wananchi waamue kwenye ballot, na wala sio kuamua kubeba mawe eti unawinda Ezra. That is nonsense. We cannot continue like that. What is your take? May God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.